Salma, njoo mama. Ha? Salima, juba liko wapi?
Chafu.
Na mtandio?
Upo ndani.
Wewe niona mimi kichwa changu kiko wazi hata siku moja? Sipendi kama juba chafu unachukua mtandio unafunika kichwa. Umenielewa? Haya, nenda ndani kapate nani mtandio hapo haraka sana. Haya, jifunge huo mtandio. Nisha kuelekeza jinsi ya kujifunga huo mtandio. Lakini wewe mtoto una kichwa kigumu kama nini. Funga vizuri mtandio. Unakuwa kama hujui kufunga mashungi bana. Umeelewa? Na siku nyingine unafunga hivi, sio tena nirudie kukwambia. Umesikia? Sasa chukua hii hela. Nenda pale dukani kwa Mangi. Mwambie akupe sukari kilo hizi 2 na pakti moja ya tambi. Tuje tutengeneze iftari hapa jioni. Sawa? Nimekuambia sukari kiasi gani?
Sukari kilo 2 na pakiti moja ya chai.
Haya, fanya haraka tuje tutengeneze, muda umeenda huo. Uulize kwanza swali.
Niulize.
Hivi unajua leo ni siku ya ngapi katika mfungo wa nani wa Ramadhani?
Oh, leo nakumbuka ni chuo cha 9.
Sio cha 9, kumbe hata hujui. Cha 8 leo.
Oh.
Ujue hata kuhesabu.
Basi.
Mwaya nakutania cha 9 kweli.
Cha 9.
Ndio. Sasa nilichokuwa nataka nikuambie, karibu. Karibu, kuna mtu kwa anagonga, ngoja nikamwangalie.
Wewe pumzika kwa sababu haujisikii vizuri.
Ndio.
Hebu nikamwangalie mimi kwa sababu
Kwa nini nisiende mimi kumwangalia?
hapana, nisije nikaharibu wivu suna.
Mume wangu na wewe wivu wako jamani. Haya bwana.
Oh, dada.
Kaka.
Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu bwana. Asalamu alaykum.
Asante. Wa alaykum salam kaka.
Karibu bwana.
Haya, asante.
Hai, wifi yako yuko kule?
Ah, huyu bibi yupo.
Yupo.
Haya, asante.
Nimepumzika kibarazani. Dada, siku nyingi hatuonani.
Kaka.
Karibu bwana.
Haya, bado mwaka wa pili sasa.
Ah, karibu bwana.
Ah, wifi huyo.
Mama watoto.
Karibu.
Asante.
Karibu wifi yangu.
Asante ndugu yangu.
Karibu tupo mpendwa wangu.
Asante.
Za siku.
Ala siamini. Nzuri.
Kwema kabisa. Hamjambo kabisa huko nyumbani.
Hatujambo, unaona mwenyewe unang'aa tu.
Ndio wifi yangu, napendezeshwa na kakako.
Na mimi ni nguvu ya kaka hiyo.
Ah, tuonani wifi yangu.
Wewe unatembea.
Tutatembea tu tukijaliwa.
Ndio dada, kulikoni?
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Zaidi. Zaidi kakaangu kawa Zaidi kweli. Zaidi hashikiki. Yaani nimejitahidi mimi kadri ya uwezo wangu kumlingania mwanangu Zaidi, imeshindikana. Nikaona hapana, mzazi siko peke yangu, na kakaangu na shangazi yake. Nikaona nije niwaambie. Zaidi sasa hivi amejishirikisha na mambo ya kishetani.
Mambo ya kishetani?
Ndiyo hivi.
Kulikoni?
Zaidi sasa hivi anavuta bange. Zaidi huyu anavuta sigara. Zaidi huyu amejishirikisha na watoto wa kike. Umeona? Mbaya zaidi sasa, kinachoniumiza, amefikia hatua ya kutukana mpaka viongozi wetu wa dini hapa mtaani. Sina amani, moyo wangu unaniuma. Na yote haya akiyafanya katika mwezi huu huu mtukufu wa Ramadhani. Sura yangu naiweka wapi mimi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu Zaidi si alikuwa Dar es Salaam?
Ndiyo, hata mimi nafahamu hivyo kuwa alikuwa Dar es Salaam na amerudi lini?
Zaidi alirudi siku 3 kabla mfungo wa mwezi wa Ramadhani.
Kesho dada, mimi nitakuja ili tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndani ya kumuomba Mwenyezi Mungu hawezi kushindwa na jambo lolote, kwa sababu Mungu ndio ametuumba sisi. Kwa hiyo yeye hashindwi na jambo. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kufika hapo nyumbani asubuhi ili tuangalie tunamuombaje Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Umesikia mke wangu?
Nimesikia mume wangu.
Tujitahidi kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Sawa kaka.
Ndio hilo dada.
Nashukuru ndugu zangu.
Mimi pamoja na mume wangu tuko pamoja na wewe. Tutakuja kama alivyoongea mume wangu, tutamweka chini mtoto wetu na tutaongea naye. Nina imani hakuna kitakachoharibika, kwani muweza wa yote ni Allah peke yake.
Tutamkalisha kitako na tutaongea naye.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Inshallah na Mwenyezi Mungu atatupa wepesi.
Mambo.
Fresh inakuwaje?
Mbona kama upo sawa?
Ni kweli. Na hii ndio sababu ya kukuita maeneo haya.
Haya, tatizo liko wapi? Nieleze, niko hapa.
Tatizo liko kwenye familia yangu kule. Yaani kwa sasa imekuwa kero. Yaani ukiingia tu unasikia salamu alaykum. Ukitoka unasikia salamu alaykum. Useme sasa uchukue maji ya kunywa unywe, unasikia ina lillahi. Upite na kasigara, unasikia ina lillahi. Yaani nafikia wakati nikiingia mule ndani nahisi kama nimepeleka taarifa za msiba. Maana wakiniona tu unasikia ina lillahi. Yaani ina lillahi ingelikuwa marashi, kila nikipita barabarani ningekuwa nanukia marashi ya ina lillahi.
Lakini mimi sioni kama ni tatizo.
Wewe ni tatizo. Eti?
Sasa tatizo liko wapi hapa?
Na maana uone ile kero nyumbani pale.
Mimi sioni tatizo. Na kwanza kuna kitu na mimi nataka nikueleze. Mimi mwenyewe nataka ubadilike, uachane na hizi tabia ulizonazo.
Ibadilike hadi nile ng'ombe ama linguruwe.
Tuwe na tabia njema, wewe pamoja na mimi.
Mimi siko tayari kubadilika.
Na mimi nilichokuambia ndio hicho, nahitaji ubadilike. Na kama hutaki kubadilika, niko tayari mahusiano yangu mimi na wewe yavunjike.
Okay. Yavunjike.
Poa. Kwa hiyo.
Yaani msafara wa mamba na kenge huwa wakosi. Kule nyumbani mamba, hii kenge inaondoka.
Tumeona leo tuje tuwasalimie, maana umekuwa muda mrefu sana hatujaonana.
Hiyo furaha nilikuwa nayo leo.
Ndio.
Shikamoo mjomba.
Baba.
Mimi niko ndani.
Ina maana shangazi yako hujamuona?
Shangazi yako.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Mimi niko ndani.
Mjomba, naomba uje ukae na maongezi na wewe.
Mjomba, leo siko vizuri kwa ajili ya kuongea.
Nataka uje ukae hapa na maongezi na wewe.
Na mimi nimekwambia hivi, leo sina hamu ya kuongea na mtu yeyote.
Nasema hivi, njoo ukae hapa tuongee. Kwa nini unavuta bangi na sigara?
Ni vitu ninavyovipenda.
Na wewe ukahaba?
Vyote nafanya kwa sababu navipenda.
Kwani hujui kama Mungu hapendi? Unatakiwa uache mara moja.
Mimi kuacha hivi vitu ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda wewe ndio uache kunifuatilia na maisha yangu.
Mimi niache kukufuatilia wewe? Wewe ndio unatakiwa uache hivi vitu.
Unatakiwa uache kunifuatilia kwenye maisha yangu kwa sababu hapa ni kwangu, hivyo nakuomba utoke nyumbani kwangu.
Unanifukuza kwa sababu kwenye nyumba yako ya ulisi.
Ndio. Alafu nilikuwa nakuheshimu sana mjomba wewe. Lakini sasa nakuvunjia heshima.
Wewe, si mjomba wako huyo?
Tafadhali mama, naomba uniache.
Kaka.
Wewe ushone huo mdomo. Alafu ilivyoonekana wewe utakuwa sio mjomba wangu wewe. Na kama utakuwa ni mjomba wangu, basi utakuwa ni mjomba ambaye utokane na huyu babu yangu ninayemfahamu. Ninavyohisi bibi alidanga kule. Maana kimuonekano wako tu wewe fanani na familia yangu, fanani na mama. Wewe kama utakuwa sio Mlundi wewe, basi utakuwa ni Mkongomani. Toka nyumbani kwangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi eti. Sasa ngoja nikuonyeshe faida ya inna lillahi yako.
Wewe, kaka, jamani, unafanya nini? Usifanye hivyo. Wewe, mwanangu unafanya nini?
Toka nyumbani kwangu.
Baba, mwanangu. Baba.
Safi shemeji zako kutoka hapo.
Njema.
Tupo shemeji.
Asante.
Nilete mapya.
Mapya hayakosekani shemeji yangu.
Ndio.
Rafiki yako amenitibua sana. Sasa hivi nimetoka kusema naye huko, naongea naye kwa habari ya tabia yake. Hataki kunisikiliza. Mimi nataka abadilike eti. Mama yake ameongea naye, dada yake ameongea naye, nao hataki kuwaelewa. Naomba ukaongee naye. Na kama itashindikana, mwambie mimi niko tayari kuvunja mahusiano yangu mimi na yeye.
Hapana shemeji. Isifikie huko. Na usichukue maamuzi magumu ya namna hii. Kwa yule bwana mimi ninavyomfahamu, maana lile mzima kweli. Si mchezo, na sidhani tu hata mimi kama anaweza akanielewa. Sidhani.
Atakuelewa shemeji, tumtangulize Mungu kwa kila jambo.
Tutamaliza tu haya mambo.
Haya, nashukuru, asante.
Haya shem, tupo.
Haya shem, mimi natoka.
Basi mama, ondoka na amani.
Haya, ubaki salama.
Jisikie huru kabisa.
Haya, asante. Haya.
Natakiwa niondoke. Maana nikichelewa pale nyumbani makelele kweli. Na mimi nimechoka.
Sawa, sijakataa. Lakini nashukuru sana kwa ujio wako huu. Kwa siku ya leo nimeenjoy sana. Najua na mtu mwenye bahati sana.
Ni kweli una bahati. Maana kuwa na kijana kama mimi hiyo kweli ni bahati. Na sidhani kama itajirudia tena. Mimi nikipita na mwanamke mara moja inatosha.
Basi tajitahidi kwa hiyo.
Ashura, nimekutana na wanawake wengi sana, lakini sijaona cha ziada kwako.
Washikaji, mbona sasa hivi zaidi simuoni Kristo nakuaje?
Wangu mimi mwenyewe sijui yani.
Hujui nini? Huyu mshikaji si ndio kasababisha yote, katembea na demo wake na ndio maana kazinda.
Wewe wanangu, simkaushe babu. Kila siku wimbo mmoja tu. Umekuwa wimbo wa taifa sio? Demu dem dem kitu gani babu? Mkausheni bwana. Vipi?
Kaka, salamu aleikum.
Msalama.
Kaka, samahani, nilikuwa naomba kuzungumza na wewe.
Ongea.
Nilikuwa naomba unisamehe. Najua juzi nilikukwaza. Nilikuwa nimetoka kidogo lakini nikachelewa kurudi. Mpaka ikafikia wewe ukaingia jikoni kupika. Nilikuwa naomba unisamehe kwa hilo kakaangu.
Poa. Yameisha.
Nashukuru kakaangu kwa kunisamehe. Lakini kaka, nilikuwa na jambo jingine la kuzungumza na wewe. Leo nilipokuwa msikitini kaka, Shehe alitoa mawaidha mazito sana. Mawaidha yalikuwa ni mengi, lakini kubwa zaidi lilonigusa, Shehe alisema mwanaume kama mwanaume akisuka nywele au akiwa na nywele ndefu kama mwanamke ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo nikasema basi nikifika nyumbani nitajaribu kuzungumza na kaka yangu. Kaka, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano uweze kunyoa hizo nywele.
Hivi humo ndani ni kwa nini mnapenda sana kunifuatilia? Eh? Humo ndani ni kwa nini mnapenda sana kufuatilia maisha yangu? Mbona wewe usifuatilie maisha yako? Umeshindwa kumlea mume wako, umeachika kwenye ndoa yako, ila mimi sijakufuatilia. Ila wewe unapenda sana kufuatilia maisha yangu. Kama jinsi ambavyo mimi sifuatilii maisha yako wewe, na wewe nakuomba usifuatilie maisha yangu mimi. Nenda kalete sigara yangu ndani.
Kama nimekukosea kuhusu hilo nililokuambia la msikitini, naomba unisamehe. Lakini pia kwa kufuata sigara kakaangu, sitaweza kufuatia sigara. Huu ni mwezi mtukufu, mimi nimefunga, siwezi kwenda kuchukulia sigara.